Wala mchezo umemalizika, niko na Jacob Steven JB. Furaha aliyokuwa nao ni kubwa kweli kweli. JB, uko vizuri mzee wangu?
Game nzuri sana. Fantastic. Fantastic. Yes.
Simba Sports ilikuwa kwenye ubora mkubwa sana, dakika 45 zimetosha kuwamaliza Wydad. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani na unaizungumzaje performance ya Simba?
Wa akili sana. Kocha anajua nini anafanya, wachezaji wamefuata maelekezo. Ulikuwa mchezo mzuri sana. Yes, matumaini yetu ni kuchukua ubingwa.
Kiwango cha Wilson Osamba Onana ambaye amefunga bao mbili kwenye mechi kubwa na mabingwa finalisti wa klabu bingwa, lakini finalisti wa African Football League.
Amecheza vizuri sana na watu wengi walikuwa wanashangaa kwa nini kocha anampanga, lakini amepata majibu. Wachezaji wengi wamebadilika, tutafanya vizuri zaidi. Na penda kuambia tu watu waje mpirani kuisupport timu yao. Timu ni nzuri, wasahau matokeo yaliyopita, twende mbele.
Benchika amecheza mechi tatu, amesare mechi moja, amefungwa mechi moja, ameshinda mechi moja. Kiwango chake na mwenendo wake kwenye klabu yenu.
Ndio mfumo wake sasa unaanza. Anapanga timu kwa akili sana. Anajua kulinda matokeo, anajua kutafuta magoli. Ni kocha mzuri, kila mtu anafahamu ni mmoja kati ya makocha wazuri ya Africa. Kwa hiyo hiki sio kitu cha ajabu kwake. Yes.
Safari yenu namna unavyotizama sasa unaizungumziaje?
Nafikiri tutachukua ubingwa wa Africa this time. Tutachukua ubingwa wa Africa this time. Ndio ninavyoona mimi. Sasa wewe kama hutaki shauri yako.
Sio mimi sitaki.
Eh?
Kama hataki
Kama hutaki shauri yako, mimi ndio ninavyoona.
ndio maana yake ubingwa wa Africa.
Yes.
Sawa.
Asante. Naomba nikapumzike.
Sawa JB, la mwisho kiuzalendo, unatamani kuona tena timu zote zikienda robo fainali zote mbili kama ambavyo zilivyoingia kwenye makundi?
Yes, of course. Na watakia Yanga game nzuri kesho and I hope watashinda. Yes.
Lakini unaamini kwamba opponent anaenda kukutana naye ni opponent mgumu ama anaenda kukutana na opponent ambaye ni level yake Young Africans?
Wanacheza na timu nzuri, lakini nafikiri Yanga wana timu nzuri, watafanya vizuri. Yes.
Ongea na Watanzania na mashabiki wa Simba, kiwango cha Ayoub Lakred unakizungumziaje?
Leo alikuwa man of the match.
Man of the match ni yeye.
Yaani bila kigugumizi. Na
Wale ambao mwanzo walikuwa wakimdhihaki na kumuona kama mmepigwa usajili wenu, una comment gani?
mashabiki wana mihemko unajua, na nafikiri muda wake ulikuwa bado wa kuonyesha, lakini ni kipa ambaye amesajiliwa kwa hela nyingi, kila mtu anafahamu, na ni kipa ambaye mimi namuona bado
28 analipo.
mimi ninavyomjua, mimi ninayemfuatilia, leo hajacheza kabisa.
Ayub
Hajacheza bado. Mimi ninayemjua Ayubu leo hajacheza kabisa kabisa kabisa.
Watu wanaweza kumsahau Tanzania wani
Tulinganishi, wote ni magolikipa wetu.
kumsahau.
Manula goalkeeper wetu, hatulinganishi. Ila ninavyosema ni kwamba Ayub leo hajacheza kabisa. Ninavyomjua mimi hajaanza kucheza.
Sasa safari za kuelekea ASEC Mimosas Ivory Coast kule. Unazungumziaje ASEC ambao walikuja hapa nao walipata sare ya bao 1-1, lakini hajaikuta Simba benchika?
ASEC na timu nzuri sana na ni timu ya kufundishwa. Na Simba wenzangu wanaoniona, napenda niwaambie kwamba timu kujengwa inachukua muda. ASEC unajua amechukuliwa wachezaji wengi, lakini bado naiona iko vile na imekuwa timu tishio katika kundi. Kwa hiyo hata sisi tunapofanya vibaya, wakati tunapata kocha mzuri kama huyu, ni kumpa muda. Timu inajengwa kidogo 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 kidogo. ASEC imejengwa kidogo kidogo kama unavyoiona mpaka iko sasa vile. Kwa hiyo tuvumilie tunapofanya vibaya ili kujenga timu iliyokuwa bora. Aim yetu hiyo kuchukua ubingwa, kama sio mwaka huu, mwaka kesho, lakini ili kuchukua you need time kumpa kocha kujenga kikosi chake. Na ndio maana unaona ASEC wamekuwa wazuri.
Shukrani.
Asante sana.